Na viongozi wa kaunti ya Kajiado wameitaka serikali kushughulikia malalamishi yao ya muda mrefu kuhusu shughuli za kampeni ya Tata Chemicals Magadi, huku mazungumzo yakiendelea kuhusu uwezekano wa kampuni hiyo kurejelea shughuli zake. Kampuni hiyo chimbaji madini ya soda ash ilisimamisha shughuli zake wiki iliyopita na waziri wa madini Hassan Joho kutokana na kutofuata masharti ya kisheria na hata udhibiti, hatua iliyosababisha kufungwa kabisa kwa shughuli zake pamoja na maghala yake. Aidha, baadhi ya viongozi wa jamii ya Maasai wakiongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku walitoa taarifa wakitaka kaunti ipate sehemu yake halali ya mapato yanayotokana na shughuli za kampuni hiyo na kuitaka Tata Chemicals irejeshe ardhi kubwa inayomiliki na haitumii.
Justice that we call as the Maa Nation is that the land that the current company sits on should revert to the community, and the lake area, which is 8,000 acres that has mining, to continue to allow Magadi to operate, but also license an additional 8 operators. In addition to falsifying records, they have also not remitted levies, land rates, and taxes to the county government worth over 10 billion Kenya shillings. We are happy that finally they have nowhere to hide. And I want to warn the Minister for Mining, Honorable Joho, that Magadi will go out of their way. They will go out of their way to find a way to compromise you not to come to this conversation.
Loodokilani section of Magadi and Loodokilani doesn't have a representation in the board since time immemorial. And today, as compliance is being done, we want representation of a board member in Tata Chemicals Board.